Karibu tena mpenzi mtazamaji, nizidi kukupakulia taarifa ambazo tumezipakia katika chumba chetu cha habari. Tukisonga mbele ni kuwa polisi watawapendekeza Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC majina ya wagombea wanaoonekana kutostahili kugombea kwa kuzingatia historia yao ya kuchochea au kushiriki vurugu za kisiasa. Kauli hiyo imetolewa na naibu mkuu wa polisi Gilbert Masengeli katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Instance of political instigated violence, we will deal with goons, family, and their sponsors. We recommend to the IEBC those individuals that are not fit to run for offices based on their track record of promoting or perpetrating violence in Kenya. Observe political and civil rights, as we know that public and national security is a calling for all of us. I also challenge you to go back to the Constitution and get a glimpse of political and social rights as per our Constitution. In this regard, as much as you have all the freedom to do whatever you want to do, but there are some limits when it comes to threat the national security.
Kwingineko mtazamaji, ni kuwa muungano wa mamlaka za viwango barani Afrika unatoka au unataka nchi za Afrika kupitisha mfumo mmoja wa viwango vya ubora wa bidhaa ili kurahisisha biashara na kupunguza gharama. Uwekezaji wa viwango vinavyoana unaweza kupunguza vikwazo vya biashara, kucheleweshwa kwa bidhaa kuvuka mipaka.
Which are harmonized, we need to ensure that once a certificate is issued in one country, then the products can be able to close over the borders without having to be retested again. The discussions during the week will be focusing on that, that we need one certificate working for us. And this will enable to increase the intra-African trade, which currently stands at only 16% when compared to other regional communities.
If those countries are not ARSO members, meaning they are utilizing other standards, while the agreement mentioned specifically that African countries should utilize ARSO standards. That's why we are looking at one certificate working for you. Yeah, we need all those countries to come on board. We need the mutual recognition agreements between the countries that we avoid double costing on those testing and certification mechanisms.
Encourage all manufacturers to ensure that they embrace standards because they add value to their product. Yes, they have to embrace standards. You know, most of the people, they say embracing standard, applying standards, it's adding to the cost of doing business in countries. But what we are saying, standards, not, you are not adding cost, but we are adding value to your product. So if you are an entrepreneur, SMEs, you embrace standard, that means your product will be competitive, not only locally, but also internationally.
Na mtazamaji, tukizidi kusonga mbele ni kuwa wauguzi wameandamana kushinikiza serikali kutekeleza makubaliano yaliyoafikiwa, huku mgomo wa wahudumu wa afya ukiendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini.
Na tukisonga mbele kuwa ni Barcelona Rising Starlets na Laikipia Youth Soccer Academy wametwaa ubingwa wa Chapa Dimba katika kaunti ya Laikipia na kufuzu fainali ya kanda ya kati.
Place tumekuwa na tumefika, tumewakia, si rahisi kufika hapa. Tumekuwa tukiwakiwa day in day out na at least matokeo tumeyaona, tuko champions. And sasa tuna focus, tuna aim regionals. Itakuwa next weekend and we are ready.
It's my first Chapa Dimba, actually, as a TBL. And from where I sit, we have achieved our target. I am happy to see the girls, the boys who've won, even the ones who actually didn't win. It was still good to see them participate in this Chapa Dimba because, you see, this is more of reaching out to the community and actually developing that talent.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, shukran sufufu kwa kuweza kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa, ambapo nalikunja rasmi jamvi la magharibi jioni ili kupata taarifa zetu na pindi zinapochipuka, hali kadhalika mbashara. Usikose kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni @TVMagharibi, vile vile tovuti wetu www.magharibi.digital. Tufuate huko mtazamaji, upate taarifa hizo pamoja na burudani kadri ya uwezo wetu. Kwa sasa mtazamaji, na sina la ziada bali kukuaga na kutakia usiku usiokuwa na bughudha. Nafahamika kama Juma Ng'etich.